Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Pendwa sana Mhashamu Baba Askofu Wilbrod Kibozi, Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, waheshimiwa sana kamati tendaji ya Halmashauri ya Wilaya Kigango na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, tukiwa na furaha kubwa sana leo tunafanya sikukuu ya Kristo Mfalme. Pamoja na kuadhimisha sikukuu ya Kristo Mfalme ambayo ni Dominika ya mwisho wa mwaka wa Kanisa, sisi kama wanakigango tunatoa shukrani kwa Mungu, na hasa tunapofanya kilele cha shukrani ya mavuno, tukimshukuru Mungu kwa neema na baraka zake nyingi, tukimshukuru kwa mema mengi aliyotujalia kwa kipindi cha mwaka mzima. Leo tunampa Mungu shukrani. Sisi ni nani ambaye Mungu anatujalia mema mengi tushindwe kumshukuru? Basi tunapaswa kuwa watu wenye moyo wa shukrani. Tukiwa na nia ya kumshukuru Mungu, tuungane na wafuatao katika nia zao. Mtoto mmoja anaombea marehemu Joseph Nyasi na Teresia Mlele. Kristo mmoja anaombea marehemu Genia Joseph, Selvi Joseph, Cesaria Joseph, Winifrida Joseph. Anaombea marehemu Ivani Yatonga na Milambo wa Kulichombe. Pia anaombea marehemu wote wa ukoo wa Mosire, Mungu awajalie pumziko la amani. Kristo mmoja anaombea marehemu William Michael, Felicia Paulo na marehemu wote wa ukoo, Mungu awape pumziko la milele. Maria Mervila Nyaki anawaombea marehemu baba yake mzazi Michael Nyaki, Mungu ampe pumziko la milele. Kristo mmoja anamwombea mama Majura afya njema. Anawaombea marehemu wote wa familia ya Majura. Anamshukuru Mungu kwa watoto kumaliza mitihani. Pia anawaombea marehemu wote wa ukoo wa Shayo na Kimbi. Tena anawaombea watoto wote katika masomo yao. Anawaombea marehemu wote wa familia ya Kiurula pamoja na Urio. Wanaiombea familia ya dada Emi, Mungu awape baraka. Naiombea familia yao, Mungu awajalie neema na baraka. Wanaiombea familia ya Ndumbaro, Mungu awabariki. Wanaombea wagonjwa wote, Mungu awaponye. Wanaombea mapadre wote, Bwana Yesu awasimamie katika utume wao. Anaomba baraka na ulinzi katika kituo kipya chake cha kazi. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kuipigania familia yake na kuipitisha kwenye magumu. Pia anaombea marehemu Gerard Mgesi Mgosi, Edwin Emmanuel, Michael Winifrida na marehemu wote wa ukoo wa Mgesi na Maginga. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa ulinzi wa familia yake. Pia anawaombea marehemu Margaret Kasimiri, Levina Mosha, Edna Siri, Josefu Kikali, Maria Simba na marehemu wote wa ukoo wa Kesi, Mosha na Ngoi. Akitanda anamshukuru Mungu kwa sifa na utukufu wake kwa kuwalinda na kuwaongoza kila siku. Wanaomba Mungu awazidishie imani, matumaini na mapendo. Pia wanaomba furaha itawale ndani yao siku zote. Kristo mmoja anawaombea marehemu wote, Mungu awape raha ya milele huko mbinguni. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumaliza salama mitihani yake ya taifa ya kidato cha nne. Anamwomba Mungu. Nimkaribishe Baba Askofu Msaidizi Wilbrod Kibozi atuongoze katika ibada ya misa hii takatifu. Karibu Baba.
Ikiwa na nia hizo ambazo zimesomwa na nia hiyo ya parokia ya kufunga mavuno katika mwaka huu katika kigango chetu, tuanze ibada hii takatifu tukikiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Katika mwanao mpenzi, mfalme wa ulimwengu, uwe radhi kuvijalia viumbe vyote vilivyokombolewa kutoka utumwani vipate kukutumikia katika fahari yako na kukusifu bila mwisho. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Danieli sura ya 7 aya ya 13 hadi ya 14. Niliona katika njozi za usiku, na tazama, pamoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Neno la Bwana.
Mzaliwa wa kwanza waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 18 aya 33 hadi ya 37. Pilato aliingia ndani ya Praitorio akamwita Yesu akamwambia, "Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?" Yesu akajibu, "Wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine wamekwambia habari zangu?" Pilato akajibu, "Ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini?" Yesu akajibu, "Ufalme wangu sio wa ulimwengu huu.
Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Neno la Bwana.
Kristo ambaye tumaini letu leo ametukutanisha hapa katika Dominika hii ya 34 ya mwaka ambayo Mama Kanisa anafanya sherehe ya Yesu Kristo Mfalme. Katika kanisa kuna ngazi au kuna hatua au kuna grades za sherehe za matukio mbalimbali. Kuna kumbukumbu za hiari, kuna kumbukumbu, kuna sikukuu na kuna sherehe. Hizi ambazo zimepewa hadhi ya sherehe ndizo siku kubwa kweli, ndio tunaopaswa kushangilia kwa namna ya pekee, na hata kwenye liturujia mambo yake tofauti tofauti, na kama kumbukumbu ya hiari au kumbukumbu au sikukuu. Leo ni sherehe, na kama ni sherehe, hata katika hali ya kawaida tunaalikwa kufurahi, tunaalikwa kucheza, tunaalikwa kuimba, na kama sisi tulivyozoea wengine, sherehe huwa ni kula na kunywa. Hivi leo kuna kibali cha kula na kunywa, lakini kiasi, sio kazidisha ukaleta madhara. Na unapokula na kunywa, ule na kunywa kwa kulinganisha mfuko wako, usiingie kwenye mfuko wa mwingine ukala na kunywa ukabaki na madeni. Sherehe hii ni sherehe ambayo imewekwa mwishoni mwa mwaka, inafunga mwaka wa kanisa, na kwa sababu hiyo kuanzia Dominika ijayo tutaanza mwaka mpya wa kanisa, ambapo huwa tunaanza kwa Dominika ya kwanza ya Majilio. Katika sherehe hii ya Yesu Kristo Mfalme ni sherehe ambayo pia tangu mwaka 2021 Baba Mtakatifu alihamisha sherehe ya vijana tangu ilipokuwa ikifanyika Dominika ya Matawi, akaihamishia katika Dominika hii ya Yesu Kristo Mfalme, akiwa na malengo, akiwa na nia na akiwa na sababu kuwa kwanza, nyakati zile miaka ya nyuma hapo tunakumbuka mwaka 2020, 2021 tulihangaika sana na tatizo hili la ugonjwa wa Uviko 19 ambao kwa kweli kwa nyakati hizi ndio ulikuwa unachukua kasi sana kule Ulaya, kwa sababu ndio kipindi cha baridi, na wenyewe ulikuwa unapenyeza penyeza nyakati hizo za baridi baridi, ulikuwa unasumbua sana watu, na hivyo watu walikosa amani, walikosa furaha, walikosa upendo. Kwa hiyo hiyo ikawa ni moja ya sababu kuwa ihamishiwe katika sikukuu hizi hii ya Kristo Mfalme, kwa sababu kule kile kipindi kingine hali ilikuwa mbaya. Lakini sababu nyingine kubwa ilikuwa ni hii Ambayo hii sasa ni sababu kubwa na ni ya kiliturujia ya kutaka kuwaingiza vijana ambao wamempoteza sasa, wamepoteza thamani, wamepoteza mfumo wa kuwa na Kristo katika maisha yao. Tuwakumbushe, tuwahimize na tuwaombe kuwa huyu Kristo ambaye ni mfalme awe pia mfalme wa vijana, awe mfalme wa watu wote, awe awasaidie vijana kutambua alama yao ya Kristo walioipokea tangu walipopata ubatizo mpaka sasa, kuwa Kristo ni nani kwao. Lakini historia sasa, tukiingia katika siku yenyewe hii ya sherehe ya Kristo Mfalme, ilianzishwa mwaka 1925 na Baba Mtakatifu Pio wa 11. Na kwa nini basi alianzisha? Hii ilikuwa ni matokeo baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia. Sisi sote tunafahamu vita ambayo ilipigwa kutoka mwaka 1914 mpaka mwaka 1910 na ngapi? Nyie. Vita kuu ya kwanza ya dunia ilianza 1914 mpaka mwaka gani? Mpaka hawa wameshindwa. Nyie kule hamna kitu hapa. Hapo wanakwaya na wenyewe bila bila. Haya, huku ilipigwa kutoka mwaka 1914 mpaka mwaka 1918. Sasa vita ile iliacha matokeo, na matokeo yaliyo mengi yalikuwa ni hasi, matokeo hasi ambayo yalisababishwa na vita. La kwanza lilikuwa ni hili, kuwa watu kabla ya hapo walimtegemea sana Mungu na huyu Kristo kuwa kweli anawasaidia, anawapa mambo mbalimbali, lakini wakati ule wa vita bado waliendelea kumuomba Mungu na hali ilizidi kuwa mbaya. Watu wakasema hivi kuwa haya mambo maana yake nini? Huyu Kristo kwa nini ameshindwa kutusaidia? Wakaanza polepole kumfuta Kristo katika ramani yao, wakaanza kuto kumtegemea Kristo. Na nakumbuka kuwa ndani ya miaka hiyo ndipo Bikira Maria alitokea wapi? Kristo. Wanautume wa Fatima mpo hapa? Mpo? Haya, mwageni historia hiyo. Nimeshawapa jibu. Ni katika kipindi hiko sasa mambo yalikuwa magumu mpaka kule Ureno, hali hiyo ikawa ikatokea. Bikira Maria akawatokea wale watoto akawaambia wasali, na katika kusali huko waiombee, wauombee ulimwengu amani. 1917. Sasa na mwaka huo 1917 nchi ya Urusi ilifanya mapinduzi na ukaingia kitu kinachoitwa ukomunisti. Ukomunisti kazi yake kubwa yenyewe, yani haitaki kusikia wala kuona kitu kinachoitwa Mungu. Kwa ulimwengu ulianza kusambaratika na kumeguka meguka vipande vipande katika nyakati hizo. Na katika hayo yote mwanadamu alitegemea zaidi akili yake au vitu alivyoviona kwa macho yake hapo alipo. Na hivi vitu vya imani vilifutika katika mpango wa mwanadamu. Kwa hiyo tunasema hivi kuwa maisha yaliyokuwa yakiishiwa hapo ni ya secularism. Ndio ilianza kwa kasi katika nyakati hizo. Secularism ni mfumo ambao unataka kumuondoa Mungu katika maisha.
Na ndiko kutokana na hayo mambo hayo ndio watu wakaanza kuona kuwa nisali kwa ajili ya nini? Kwa nini niende kanisani? Mungu ana nafasi gani kwangu? Hakuna kitu chochote. Kwa hiyo wakaanza kufuta taratibu. Lakini zaidi ya hilo, kutokana na kufuta nafasi ya Mungu katika maisha yao, matokeo yaliyotokea kutokana na hilo ni kuwa na maadili mabovu. Maadili yanaanza kubadilika tu, watu wakawa hawajali tena mambo ya sakramenti, watu hawajali mambo ya kumheshimu mwingine. Ni kuanzia nyakati hizo ndio tumeanza kushuhudia hata huko Ulaya watu wanaanza kuvaa nguo za ajabu ajabu, biashara za ajabu ajabu za binadamu kujiuzauza zilianza nyakati hizo na kuendelea. Haya yote yakampelekea Baba Mtakatifu Pio wa 11 kuweka sherehe ya Kristo Mfalme. Akasema sasa tunataka kumsimika Kristo awe mfalme wa kila mmoja wetu. Tuhimize, tusisitize na tufundishe kuwa Kristo ni mfalme wa kila mmoja wetu, na kila mmoja wetu aone thamani hiyo na ampokee Kristo kama ni mfalme wake katika maisha. Tuache haya mambo mengine mengine haya ambayo yanatupoteza au yanatutoa katika mstari. Mfumo huo wa secularism uliwaathiri watu wote, kuanzia aliye na umri mkubwa mpaka mdogo. Marika yote yaliingiwa na huu mfumo wa secularism, yani kumtoa Mungu katika maisha ya kawaida. Na ndio kwa kutokana na nyakati hizo sasa watu wakawa hawaoni hata sababu ya kwenda kusali. Watu wanaona ni vizuri zaidi kucheza disco mpaka usiku sana, na asubuhi wakati wa kwenda kulala, wakati wa kuja kusali wao wanalala. Hii ndiyo hali iliyopelekea kuwa na hii sherehe ya Kristo Mfalme. Sasa kwa nini tunaendelea kuisherehekea hata leo? Sababu ya kuendelea kuisherehekea mpaka leo tangu 1925 mpaka sasa ni kwa sababu zile zile zilizompelekea Baba Mtakatifu Pio wa 11 kuiweka sherehe hii bado zipo katika nyakati zetu. Hata huku kwetu sasa hivi upo mfumo wa kumtoa Mungu katika maisha yetu na kuanza kuishi maisha ya ajabu. Maadili yamepotea sana. Sababu hizo zipo. Mfumo wa secularism sasa hivi umekuwa mkubwa mno, labda hata kuliko huko nyuma. Maadili hayapo tena. Sasa hivi mtu haoni haja kumuoa mwanaume mwenzake au mwanamke mwenzake. Ndiko tulikofikia. Sasa hivi mtu haoni shida kumuua mwanadamu mwenzake au kumpotezea mbali. Vita tunaposikia sehemu mbalimbali ni kutokana na kuutoa mfumo wa Mungu katika dhamiri zetu, katika mioyo yetu. Tunamtoa Mungu, tunaweka vitu vingine, na hivi vinasababisha watu kugongana na kupigana. Uchoyo, rushwa, uchu wa madaraka, haya yote yanasababishwa na watu mwanadamu kuishi katika huu mfumo wa secularism. Lakini tungekuwa na hofu ya Mungu, na ndio maana tunaita hofu ya Mungu, haya mambo yasingekuwepo. Mambo ya kuwatendea mambo mabaya watoto yanafanyika sasa hivi kwa sababu hofu ya Mungu haipo. Na ndio maana tunaendelea kusali na kuomba hata katika nyakati zetu hizi, tuendelee kumuomba kuwa Kristo awe mtawala wa kila mmoja wetu. Na ndio maana tunaimba na kucheza siku hii ya leo, sio tu hapa kanisani, lakini tuimbe na kucheza katika familia zetu na katika jumuiya zetu, tukimuomba Kristo kweli atawale. Mfumo wa secularism umeingia sana, watu hawataki kwenda kusali jumuiya. Sehemu ambayo mnakutana na wenzenu mkijadili, mkisoma neno la Mungu na kupata hofu ya Mungu pale, kusikia dhamiri za ndani kuwa Mungu anataka kusema nini na mimi na anataka nimfanyie nini mwenzangu, watu hawataki.
Wanapumzika au wanazunguka zunguka huko. Mfumo huu ni hatari sana, lakini kama vile maadili sasa hivi yamepungua na yenyewe sana, yanatuumiza, yanatutesa. Tumebaki sasa ni kizazi kinacholalamikiana tu. Vijana wanalalamikia wazazi wao, wazazi wanalalamikia vijana wao, watoto wanawalalamikia wazazi na wazazi wanawalalamikia watoto. Kimekuwa ni kizazi au generation ya lamentation. Wote ni kulalamikiana tu. Kosa lako wewe, kosa lako wewe, kosa lako wewe. Ni kwa sababu ya mfumo wa kumtoa Mungu katika maisha yetu. Tunapofanya sherehe hii, tumrudishe Mungu katika maisha yetu. Tumrudishe Mungu katika familia zetu. Tumrudishe Mungu katika jumuiya zetu. Tumrudishe Mungu katika sehemu zetu za kazi. Tumrudishe Mungu sehemu zote ambazo tunakutana. Lakini pia hata katika mitaa yetu tunayotembea, tumrudishe Mungu huko. Tukiona jambo lolote haliendi vizuri, basi tulifanye vizuri. Huku ndiko kumrudisha Mungu. Na hii ndiyo itakuwa na maana kweli kusherehekea juu sherehe ya Kristo Mfalme. Na itufundishe na ituachie alama sherehe ya Kristo Mfalme kuwa Mungu awe mtawala wa maisha yangu, Kristo awe mtawala wa maisha yangu. Na kama Kristo mtawala wa maisha yangu, kuna mambo mengine ambayo ni lazima niache. Acha mengine, mfuate Yesu. Ruhusu Yesu aingie kwako na atawale maisha yako. Ndio maana hata katika sherehe kama hizi za leo kuna nyimbo zinaimbwa, Kristo mtawala wa maisha yetu, kwa sababu tuna thamani hiyo. Ni nyimbo ambazo zimeandaliwa ili zitupatie sisi mafundisho, na sio tu vionjo vya nje na kuacha, lakini tuingize fundisho hilo ndani ya mioyo yetu. Muombe Yesu Kristo mfalme awe kweli mfalme na yatawale kweli maisha yangu na atawale maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu, sasa tusimame na tuikiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena.
Wapendwa, mara kwa mara Yesu alieleweka vibaya alipotangaza ujio wa ufalme wa Mungu. Wengi, hata Petro, alifikiri ufalme huo ni ufalme wa kidunia. Kumbe mbele ya Pilato Yesu alikiri wazi kabisa kwamba ufalme wake si wa dunia hii. Tuombe.
Twakuomba utusikie.
Mbele ya Pilato ulikiri kwamba ufalme wako si wa dunia hii. Tusaidie kuelewa kwamba ufalme wako ni ufalme wa haki na amani na upole. E Bwana, twakuomba. Tawale maisha yetu na kuziongoza familia zetu. E Bwana, twakuomba. Wewe hukuogopa kusema ukweli mbele ya gavana wa Roma. Utuimarishe tusiogope kusema ukweli na haki mbele ya watu wote, wakubwa na wadogo. E Bwana, twakuomba. Wewe ulikuwa tayari kutoa maisha yako kwa ajili ya ukweli wa kimungu. Utupe moyo kishujaa wa kutetea ukweli wa imani hata kuhatarisha maisha yetu. E Bwana, twakuomba. Wapokee marehemu wote katika enzi ya ufalme wako wa milele. E Bwana, twakuomba.
Mungu Mwenyezi, sisi tunakushukuru kwa sababu ya hayo mavuno yote uliotupatia kwa mwaka mzima. Tumekurudishia sehemu yako ambayo tunastahili kuiweka wazi mbele yako kwa ajili ya sisi kupata neema na baraka. Tunapokuwa katika siku hii ya mwisho wa mwaka wa kanisa, tunasema asante na tunaomba neema na baraka za kutosha katika mwaka ujao. E Bwana Kristo Mfalme, ingia na jisimike katika mioyo ya vijana wote. Tambue na waelewe wazi kuwa wewe ndiye mfalme wao. Mafanikio yao na mapito yao yote yanategemea sana wanapokutambua wewe kama mfalme katika majukumu yao yote na masomo yao, wakuelewe wewe kuwa mfalme, na wewe waonyeshe nguvu zitokazo juu za kuwasaidia katika magumu mbalimbali. E Bwana Tunaiombea parokia yetu ikuwe katika amani, umoja, pendo na mshikamano, ili haya tunayoyahubiri na Kristo ajisimike kama mfalme katika jumuiya hii. E Bwana. E Mungu Baba, mwana wako aliyetangaza ufalme wako ni mfalme wetu. Tusaidie kumkimbilia yeye katika kila shida na hatari. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa ajili ya hawa ndugu zetu ambao wamekumbuka kutoa sehemu yao ya zaka kwa ajili ya kanisa. Ndivyo ulivyowaamuru hata wale wote wana wa Israeli kutoa sehemu yao kwa ajili ya kusaidia kabila la Walawi. Sisi fungu hili la zaka tunalolipokea nasaidia maendeleo ya kanisa, linafanya kazi ya kusaidia uinjilishaji, lakini pia linasaidia kupeleka huduma mbalimbali kwa wanaohitaji. Katika hayo tunakushukuru kwa ajili yao. Wametoa sehemu ya maisha yao na riziki zao. Uendelee kuwalinda na kuwabariki katika hayo, uwazidishie mara mia zaidi katika hapo ambapo wametoa, ili wewe uendelee kutukuzwa daima na mwanadamu aendelee kupata sifa katika utukufu wako. Na baraka ya Mungu Mwenyezi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu shuke na kukaa nanyi daima na milele.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
Ee Bwana, huku tukikutolea kafara ya upatanisho wa wanadamu wote, tunakusihi kwa unyenyekevu, ili mwanao mwenyewe awajalie mataifa yote zawadi ya umoja na amani, anaishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimpaka mafuta ya furaha mwanao wa pekee Yesu Kristo Bwana wetu, awe kuhani wa milele na mfalme wa ulimwengu wote. Alijitoa mwenyewe juu ya altare ya msalaba awe kafara safi iletayo amani, ili atimize mafumbo ya ukombozi, ili atimize mafumbo ya ukombozi kwa kuviweka viumbe vyote chini ya utawala wake. Amekutolea wewe Mungu mkuu, ufalme wa milele na ulimwengu wote, ufalme wa kweli na uzima, ufalme wa utakatifu na neema, ufalme wa haki, upendo na amani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Ee Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akishukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Gemma Galgani msimamizi wa jimbo letu, na Mtakatifu Peter Claver msimamizi wa kanisa hili, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, pamoja na askofu msaidizi Wilbrod Kibozi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, aishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Za Kristo mfalme wa ulimwengu katika ufalme wa mbinguni, uweze kuishi bila mwisho pamoja naye anayeishi na kutawala milele na milele.
Na kuona vipaji vingi ambavyo vimeonyeshwa katika wiki kama tatu zilizopita kwa michezo mbalimbali ambayo ilikuwa inachezwa hapa. Sikuamini kuwa kuna wachezaji wa football wako hapa, netball wako hapa. Kwa kweli tulikuwa na mashindano, lakini nimefurahishwa sana kwa hamasa kubwa ya watu kupenda mazoezi. Wanatambua magonjwa yasiyoambukizwa kwao ni adui katika maisha yao. Kwa hiyo tulikuwa na bonanza hapa, lakini tulikuwa na mazoezi ya pamoja, watoto pamoja na wakubwa, tulifanya hapa siku ya Jumamosi. Tunamshukuru Mungu sana. Sasa leo hii utaona vipaji vya kufukuza kuku. Hapa kuna vijana, kuna wazee, akina mama wamejiandaa. Unga na mchele wanao, mboga tu ndio ilikuwa shida, lakini leo wamejipanga kumpata kuku hapa. Lakini vinginevyo na zawadi Baba Padre Masele ameziandaa kwa wale ambao wamejipanga kuonyesha kipaji chao katika kuvuta kamba, lakini umahiri wa kukimbia akiwa amevaa gunia, lakini umahiri wa kukimbia wakati ameweka yai ambaye amebana na kijiko, anakimbia kana kwamba anamkimbiza swala. Leo hii zawadi hizo zote zimeandaliwa na Baba Padre Masele kushirikiana na waumini hawa kwa wale ambao watashinda. Kwa maneno hayo, Baba Padre, Baba Askofu, pia tunakualika kushuhudia tukio hilo. Baada ya hapo, ratiba mzima tutapeana huko nje. Lakini hawa ni wakarimu na wanaendelea kuwa na wewe siku zote. Walinidokeza wakati tunaendelea na ibada hii, wana jambo lao, lakini jambo lao kubwa ni kumshukuru Mungu na kukushukuru wewe kwa kuwa nasi katika ibada siku hii ya leo, kwa mahubiri mazuri na kwa upendo mkubwa ambao umeonyesha. Kwa hiyo wanakuomba ukiambatana na Baba Padre Masele usogee mbele hapa ili waweze kukushukuru kwa kushika mkono, na walicho nacho watatumbukiza kwenye kikapu ambacho kiko mbele yako. Tunaomba ujongee mbele, tunakushukuru sana. Basi wanakwaya wimbo wetu ule na sisi hamasa yetu ile, naamini wote tutatoka kwa ajili ya kupata baraka kwa Baba Askofu. Karibuni sana.
Tumaini letu pendwa sana Mhashamu Wilbrod Kibozi, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, waheshimiwa kamati tendaji halmashauri ya walei Kigango na waamini wote wa kigango hiki cha Mtakatifu Peter Claver pamoja na wageni wote, Kristo tumaini letu. Pamoja na kumshukuru Mungu kwa neema na baraka zake nyingi anazotujalia katika maisha yetu, tunafurahi kushiriki pamoja ibada ya misa takatifu katika sikukuu hii ya Kristo Mfalme. Lakini tunaadhimisha pia kutoa shukrani yetu ya mazao, shukrani yetu ya mavuno kwa mwaka 2024. Ni majitoleo ambayo tunajitoa kwa ajili ya kanisa, lakini haya yote kuonesha muunganiko wetu na Mungu. Haya yote ni kuonesha umoja wetu, kuonesha ushirikiano wetu, kuonesha upendo wetu kwa Mungu na kwa kanisa. Basi tujipigie makofi kwa kumpa Mungu sifa na utukufu. Pamoja na kutoa shukrani kwa Mungu, nimshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Kibozi kwa kuja kushiriki nasi siku hii ya leo. Imekuwa ni ghafla, lakini ni ghafla yenye neema na baraka tele. Maana yake tulikuwa tukijiuliza ni nani atakayekuja kuadhimisha ibada ya misa takatifu katika sikukuu hii ya mavuno ya Kigango. Wakaniambia tafuta padre.
Na tunavyoelewa kwamba kuna uhaba wa mapadre katika jimboni kwetu, na siku yenyewe ni ya Jumapili, kupata padre ni kazi. Na tunaona kwamba katika kigango chetu tupo mapadre wawili, lakini mmoja amekopwa kwenda kanisa kuu. Kwa hiyo anafanya kazi sehemu mbili, hapa kigangoni, lakini pia anafanya kazi huko kanisa kuu. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ilivyo ngumu kupata mapadre, lakini Mungu ametupendelea. Badala ya kupata padre, sasa amekuja askofu. Ni upendeleo mkubwa kiasi gani! Naomba tumshangilie tena Baba Askofu. Niwashukuru pia nyote kwa ibada ya misa takatifu, lakini kwa majitoleo yenu ya hali na mali katika kujenga kigango chetu. Hakika Mungu anaendelea kutupendelea kwa hatua tunazopiga, si kwa nguvu zetu wenyewe, lakini ni kwa neema na baraka za kimungu. Yale anayotujalia, basi sehemu ya mapato tunayaleta hapa kanisani, na ndio yanayosababisha tupige hatua kiasi hiki. Niwashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki sana tena sana. Kristo. Pamoja na shukrani hizo, basi nipende kumkaribisha Baba Askofu Kibozi aweze kutupa neno kama mchungaji wetu, na baada ya neno basi ningependa katibu atupatie utaratibu kabla ya baraka ya mwisho ya ibada ya misa takatifu. Kristo tumaini letu.
Mheshimiwa Padre Lipinus Masele ambaye unasimamia namna pekee kigango hiki kinachokuwa kwa kasi kubwa, kama ni mitandao ya kijamii tungeweza kusema tunatumia 8G. Mheshimiwa kamati tendaji ya kigango, Mheshimiwa wanakwaya, vyama vya kitume, katekista na waamini wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mara nyingi nikianza kuongea mambo mengi huwa nasahau mengine ya msingi. Nashukuru kwanza kwa kunikaribisha. Japokuwa niliamua kujikaribisha mwenyewe, lakini mmekubali kunipokea na kushiriki misa takatifu. Kwa mimi nashukuru hilo, asanteni sana. Lakini pia ninawashukuru kuwa katika misa ambayo nimeiongoza mmekubali kusali na kuitikia. Asanteni sana. Nashukuru pia kwa zawadi zenu mbalimbali ambazo mmenipatia. Nashukuru sana, na hiyo zawadi ya jumla ambayo inatolewa na viongozi wetu kwangu, nashukuru sana, msaada mzuri na mkubwa katika utume wangu. Asante sana. Nimefurahishwa kuja tena, na kila ninapokuja hapa nakuta mabadiliko makubwa. Kuna wakati mwingine nakuja sio katika maadhimisho ya misa, lakini tu kupita, labda kuna kitu fulani nakuja kuchukua au nakuja kutoa taarifa na kuondoka, lakini kila ninapopita nakuta mabadiliko makubwa na mabadiliko yaliyo chanya. Umeona, nilipokuja mara ya mwisho ukuta kule ulikuwa umejengwa, lakini hizi grili zilikuwa hazijawekwa. Naona mmeziweka, na washukuru sana na hongereni kwa jitihada hizo kubwa. Kasi yenu kwa hakika ni kubwa sana ya maendeleo mnayoyafanya ndani ya kanisa, lakini pia tunaiona kasi yenu pia katika lile fungu la kumi. Mmefanya vizuri sana mpaka katika kikao chetu cha mwisho Hali ilikuwa nzuri mno, na haya ninayoyasikia sasa hivi naona mtatisha. Hii inaweza ikawa kigango pekee katika jimbo kuu la Dodoma. Kwa mimi ninawapongeza kwa jitihada zenu nzuri na kubwa mnazozifanya. Sitilii shaka lolote kuwa haya maendeleo ya nje mnayoyafanya ndivyo ilivyo maendeleo ya ndani ya roho zenu. Na tujitahidi kukumbuka kabisa kuwa kosa walilofanya wenzetu wazungu huko nyuma, waliamua kuleta maendeleo ya nje, wakasahau kujenga maendeleo ya ndani ya mioyo yao. Liliwaangusha vibaya sana, na mpaka leo hawajawahi kusimama, wanateseka na kutaabika kweli kweli. Sisi pamoja na maendeleo yetu ya nje mazuri tunayokimbizana nayo, yaende sambamba na maendeleo yetu ya ndani ya kiroho. Na ndivyo ndio maana nasisitiza tusali jumuiya, tujitahidi kufika kwenye jumuiya na kushiriki matukio mbalimbali. Tujitahidi kujiunga na vyama vya kitume mbalimbali. Kuna wanakwaya wetu hapa tuimbia leo vizuri sana, vizuri, na hongereni sana kwa kweli. Sikufikiri, sikutarajia kuwa Kigangoni kunaweza kuwa na kwaya inayozidi parokiani. Tumezoea tu kuwa tukiwa huko vigangoni tunasikia tu zile nyimbo za kawaida zile za utujie masia wetu, za mtindo huo. Lakini sasa ninyi mmevuka kiwango hicho, hongereni sana. Na nafikiri mnavyoimba mnaweza mkatoa ushawishi kwa vijana wengi na wasichana wengi kujiunga na kwaya yenu, lakini pia hata watoto, na msiwazuie. Kama Yesu anavyosema, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Waacheni wote wanaotaka kuimba kwaya waje kwenu, mtengeneze kwaya nzuri. Asanteni sana kwa haya. Kwa hiyo niwaombe pia kujiunga na vyama vya kitume, kwaya Moyo Mtakatifu wa Yesu, Karismatiki, Utume wa Fatima, Legio ya Maria, Rita Wakasha, Francisco wa Sekulari na vyama vingine vingi vile vya wastaafu na wazee, tunavyo vingi mno. Naomba tujitahidi, Bikira Maria, Mtumishi wa Altare Mtakatifu Aloisi na kadhalika. Hivi vinatusaidia kukua kiroho. Ni kweli tumebatizwa, tunasali jumuiya na nini, lakini unapojiunga na chama kingine cha kitume kinakuongezea thamani ya Ukristo wako. Kwa hiyo unaongeza thamani katika lile. Na nashukuru kweli kuwa leo na wivu wa kusema juu ya habari ya alama, kuacha alama. Kwa sababu wakati nakuja nimekutana na alama hiyo ndio imenisaidia. Kwa huu wimbo tulioimba kuwa najivunia kuwa Mkatoliki, tujivunie kweli kuwa Wakatoliki na tuache alama katika Ukatoliki wetu. Nina maana kubwa sana. Sasa wakati nakuja nimepotea. Na nimepotelea mbali sana, mbali kweli. Nilipotelea hata kabla ya parokiani pale nyuma huko. Ndiko nilikopotea potea nikaanza kuhangaika. Ghafla nikaona mtoto wa kipapa. Lakini kwa nini nimemjua mtoto wa kipapa? Kwa sababu alivaa uniform hii ya kipapa. Nikamuuliza, unaitwa nani? Akaniambia kwa mimi naitwa Agripina. Unaenda wapi? Akasema kwa naenda kusali. Wapi? Akasema kule. Kanisa gani? Akasema kanisa la Roma. Nikamwambia twende basi tumuone. Nikifikiri kuwa ndio hapa. Nikamuingiza kwenye gari, akaniongoza njia, nikafika kule, nikajua kuwa hapa sio penyewe. Nikamshusha, nikamshukuru, nikaendelea mbele. Nikaja sasa baada ya pale nikajua kuwa wapi ninapotakiwa kwenda. Ndio nikaja nikafika hapo tena mbele hapo nikakuta tena watoto wawili. Nikasema kwanza nikawapigia honi, hawakushtuka, wakawa wanaenda.
Nikafungua kioo nikawaita, wakawa wanaogopa, wakajua tuko hapo sisi tukavamiwa hapa. Lakini baadaye wakaona kuna usalama. Nafikiri walipoona kanzu wakajua hapa kuna usalama. Wakaja wakaingia kwenye gari, wakanionyesha njia, tukaja mpaka tukaingia hapa ndani, na nikawaambia hivi kwa nichukulieni begi langu niwekeeni sakristia. Wakafanya hivyo. Sasa kwa nini nataka kusema hivi? Nasema hivi kwanza, nisingeweza kusimama kama wasingekuwa wamevaa sare. Hata kule nilipopotelea kwa mara ya kwanza, na unaona kuwa wale wa kule ndio yule wa kule naye ni mtoto wa kipapa. Hapa nimekutana na mtoto wa kipapa, wamenisaidia sana. Lakini kuna siku nyingine tena nilikuwa naenda Kizota, niliokolewa na mama wa WATA, alikuwa amevaa vitenge. Ni alama hizi, yani sitaki tu hapa kuwa napoteza muda. Nataka niwaambie hivi kuwa Ukatoliki wetu una identity, una alama Ukatoliki wetu, na hii alama ni lazima tuitunze. Sasa baada ya kuja hapa mpaka hapa, mimi leo nataka niseme hivi, watoto wetu hawa tuwashonee hizi sare. Kama wanapovaa sare wanapoenda shuleni, wanapokuja kanisani, wawe na sare hizi hapa. Hizi wanapendeza jamani. Au wachache tu tukiwaweka hapa mtaona jinsi wanavyong'aa. Yaani watoto mliovaa sare, kaeni hapa mbele. Mliovaa sare ya utoto mtakatifu, njooni hapa. Au hamjui? Wenye sare ya mtoto ya utoto mtakatifu hapa. Jamani, wanapendeza wapendezi? Waangalieni kule wazazi pia. Waangalieni. Safi, wapigeni makofi. Hawa wanapendeza, na leo watakula shavu la kupiga picha na baba askofu. Haya, asanteni sana. Kwa mimi ombi langu leo nilikuwa nawaomba, hebu tuwanunulie sare hawa watoto. Wazazi ambao mnaweza, wanunulieni watoto wenu. Yaani tujitahidi kweli kuwanunulia sare. Tuna siku chache zimebaki hapa, kama wiki 4 hivi tufike Christmas. Christmas wavae hapa, tupendeze hapa. Christmas hapa tuwaweke watoto wakiwa wamependeza vizuri. Hebu tuanze kwanza na hawa, alafu WAWATA pia mliopo ndani, vitenge vipo. Yaani hapa sipigi kampeni ya kuuza duka la nani, duka la WAWATA kule mjini, lakini hata hizi sare za watoto zinapatikana pale. Mnaweza mkaenda kuwaomba wawafanyie kwa bei ya punguzo kidogo, wala wasitafute faida kubwa, ili watoto wetu wapendeze. Na wanapokuja kanisani, hasa kwa misa takatifu, wavae, yaani watofautiane na watoto wengine. Mimi leo nimeweza kuwatofautisha hao wa njiani kwa sababu walikuwa wamevaa sare, vinginevyo ningepotea tena kwa mara ya pili hapa. Lakini kwa sababu niliwaona, nimewachukua na wakaniongoza mpaka tukaingia hapa ndani. Kwa hiyo nawaomba sana hilo moja. Leo nataka kuongelea alama tu, sio mahubiri mapya, lakini alama. Sasa juu ya alama hizo, WAWATA mnajua mna yenu, UWAKA mnayo. UWAKA mpo? Upo UWAKA? Basi jitahidini na nyewe UWAKA. Vitenge vipo pale kibao vile. Shona shati lako kali, unavaa unapokuja nalo kanisani. Unapendeza. Mtu akikuona tu anajua kwa huyu UWAKA kuna usalama, nimkimbilie. Kama mimi nilivyokimbilia hawa watoto leo. Na sehemu zote mbili. Lakini kingine nataka niwaambie sasa, hii sio story ya ukweli. Nilipokuwa nafundisha kule seminari Kahama, nilikuwa nakuja mara nyingi na gari yangu hii niliyokuja nayo, nakuja hapa Dodoma na kurudi Kahama, kuja Dodoma na kurudi Kahama. Siku moja nilitoka hapa Dodoma nikiwa na njaa, lakini sasa nikawa naogopa kula, nikishiba sana pia nitasinzia, na nilikuwa na haraka ya kwenda kule. Nilipofika sehemu moja Singida inaitwa Kipwimbiko, sijui kitu kama hicho. Ni sehemu fulani ambayo wanatoa miwa mizuri sana, wanauza miwa mizuri mno.
Mizuri mno, sijui kama Tanzania hii kuna miwa mizuri kama ile ya pale. Safi kweli. Yaani ukipita hiyo eneo wao wanauza miwa. Na siku moja thubutu ukipita hapo nunua mua ule uonje. Mzuri sana. Basi nilifika pale nikaona ngoja ninunue miwa nile. Sasa nimesimama tu kwenye gari, wakaja wakina mama wengi mno. Wengi sana. Wamefika pale wakina mama. Sasa wote wanataka yani kugombaniana ile ili ninunue miwa yao. Sasa nikaangalia nikasema, Mungu hebu nisaidie kwa hapa namchagua yupi aniuzie miwa. Ghafla nilipoangalia namna hii nikaona mama mmoja amevaa rozari. Nikasema huyu ndiye huyu. Amevaa nini? Rozari. Basi nikamchukua kaenda pembeni akaanza kuniuzia na mmoja akawa ananikatia, nikaanza kula pale. Nikamwambia mama, kwa nini unauza miwa? Akaniambia hapana, hii biashara sio ya kwangu. Mimi nimempatia binti yangu anaingia kidato cha 4, wameambiwa waende na viatu, waende na uniformu mpya wanapofungua. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 12 mwaka jana. Nikamwambia ndivyo. Sema eh. Na vipi kwa yuko wapi? Sasa hivi kwa atakuja sasa hivi mwenyewe hapa. Sasa na mimi nilikuwa nimevaa shati ya kipadri. Akaniambia lakini wewe mbona ni kama padri? Nikamwambia ndio, na ndio maana nimekuchagua uniuzie. Akaniambia kwa huyo binti yangu ana shida kweli, anataka kujiunga na shirika la kitawa, anashindwa. Sasa huku ni kijijini sana na hapo wamezungukwa tu na Waislamu, hawajui mambo mbalimbali. Nikamwambia mlete hapa niongee naye. Basi akamuita akaja pale, nikaongea naye, nikajua nia yake na nini, nikamuunganisha na shirika moja la kitawa. Wiki ijayo anajiunga na utawa. Lakini kilichosababisha hiyo ni nini? Mama yake alivaa nini? Rozari. Kila mmoja ashike shingo yake aangalie amevaa nini. Jamani, mnaona mmevaa nini? Haya, hiyo ni changamoto tunayowapa. Hiyo ndio identity ya Kikatoliki. Na tunapoongelea leo habari ya secularism, yani kumuondoa Mungu katika maisha yetu, sio kwa mambo makubwa. Uweke rozari, unaweka chain, umeshamtoa hapo. Umeona eh? Unanielewa? Yaani kwa namna moja nyingine ndio tunamtoa Mungu taratibu katika mambo hayo. Una kitenge cha WAWATA hutaki kukivaa, unapiga tu mambo yako ya kawaida. Unamuondoa taratibu. Una hayo nani nguo za uwaka, lakini wewe huzitaki, unaendelea unapiga vitu vyako adimu tu. Unamuondoa Mungu taratibu. Kwa naomba kwa kitu ninachowaachia katika hii Dominika leo ya Kristo Mfalme, tuitafute alama yetu ya Kikatoliki. Tumeiweka wapi na tuitumie. Haikatazwi kuvaa cheni yako nzuri kabisa tena ya goldi, lakini pia ukiwa umemweka na nani? Rozari kwako, Yesu yupo, Yesu unatembea naye. Sawa jamani? Asanteni kwa yote na asanteni kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Mungu Mwenyezi awabariki kwa wema wake na kuwamiminia hekima yake iletayo wokovu. Awalishe siku zote kwa mafundisho ya imani na kuwadumisha katika matendo matakatifu. Na elekeze hatua zenu kwake na kuwaonyesha njia ya amani na mapendo.
Iwashukie na kukaa nanyi daima.